Atieno Otieno ni mjasiriamali ambaye nyumbani kwake amejaza mabomba ya maji yanayosambaza kwa wananchi na jamii inayoishi karibu naye. Mbali na kusaidia watu kupata rasilimali hii muhimu ya maji, pia amejihusisha katika ufugaji wa nyuki na vilevile kilimo cha mboga. Anatumia ubunifu na mbinu za kisasa kuzuia mafuriko kutoka mto Nyando kuharibu kilimo chake kwenye shamba. Hebu tusikize mengi zaidi kumhusu Atieno Otieno kwenye makala ya Mwanamke Bomba.
Ninaitwa Atieno Otieno. Mimi ni mkaji wa hapa Nyando sub county, Kakmie village. I'm a general farmer. Nilikuwa nimejenga boma hapa na nikapata matatizo sana ya maji. Kujaribu kutafuta maji hivi hapa karibuni tukakosa. Tukaamua tuchimbe maji. Na tukachimba maji, ilikuwa imetutosha kabisa. Haswa hii maji yetu tulikuwa tumechimba kutumia sisi kama familia, lakini tumeona sasa imetupita, inatumiwa na watu wa village, wa vijiji wa hapa. Sasa ni tunataka tu tufanye manani, tuongeze ikuwe chini kabisa. Ni vizuri sana tukipata nafasi kama sisi tumechimba hiyo maji, ni vizuri pia watu wengine waingie kwa hiyo mambo. Wakichimba maji, usiweke tu ni yako peke yako. Lazima watu kama wanataka majirani wako ukubali wakuje wachukue, ndio tuweze kupata maji, kwa maana watu wengi sana hawana maji. Wazazi wangu walikuwa wamekuza miti sana, mimea sana, walikuwa wamekuza miti, maua, vitu kama hizo, nyasi. Na sasa nilikuwa nimeamua hata mimi nikikuja nikikaa hapa lazima nifuate zile vile wazazi wangu walikuwa wametufundisha. Kwa maana baba yetu na mama yetu walikuwa wamependa mimea sana, maua, miti, vitu kama hizo. Sasa tulikuwa tukiingia hapa tukaamua lazima tuanze kupanda miti, na tukatenga kiasi eka 1 tukawachia miti ya kawaida, na pia tukaanza kupanda maua, miti nyingi, aina nyingi sana hapa kwetu, na tukaweka nyasi. Tukaenda Maseno tukanunua nyasi na tukakuja tukaweka. Sasa ndio hivyo inakuwa hapa, ni imekuwa ni green kabisa, iko tofauti na nje. Watu wengi wanasema wakiingia hapa hawaamini ya kwamba wako Nyando. Ni kwa sababu tumechukua hiyo fursa ya kuikuza ndio ikuwe mzuri. Tulikuwa tumeanza hii mambo ya kukuza nyuki kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tumetaka tuache mambo ya kukunywa sukari. Mimi kibinafsi, na nikaanza kununua asali sokoni. Mara nyingi tukienda kununua asali sokoni tunapata ile asali kuwa imekuwa adulterated. Ile si ya kawaida, watu wameongeza ongeza vitu. Nikaanza kusema kwani sasa kwa nini nichukue asali mbaya na mimi pia naweza kukuza yangu? Na kwa sababu nilikuwa nimetenga eka 1 kuweka miti, nikasema ndio nikuze hiyo asali vizuri, niweke hapo kwa hiyo miti yetu tulikuwa tumetenga hapo pale pa miti. Hiyo ndio ilikuwa tumeamua ikuwe part of afforestation yetu, kuendeleza mambo ya kupanda miti. Sasa kama tuko na miti hapo na tumeweka nyuki hapo, watu hawaingii tu huko kiholela holela, wanaogopa. Sasa miti inaendelea kuwa mzuri, tunapata asali yetu, tunapata miti, hali ya hewa inakuwa mzuri. Kwa kawaida watu hawajui sana kuhusu nyuki. Nyuki ni ile insect nzuri sana. Kwa kawaida hiyo ndio inafanya pollination kwa hizi mimea zote tunapanda. Tukitenga mahali pa kuweka nyuki, mimea yetu itaendelea kwa hali ya juu. Mimi kama chair lady ya maendeleo ya wanawake tulikuwa tumeagiza akina mama tuweke nyuki. Haswa wa hiyo mizinga tuko naye nyingi sana ni ya women group. Inaitwa Nyar County Women Group, wako na 10. Na pia mimi nikaanza kuongeza yangu, imekuwa hadi 100. Mara nyingi wamama wakikuja hapa, vijana hata wazee, wakiona hali ya mazingira yetu wanatamani. Ninawasihi sana, Hatuwezi kucheza na mambo ya mazingira, imekuwa mbaya kabisa. Unaweza kwenda kwa boma na ukose hata miti moja imepandwa. Ninataka kuwasihi sana, tupande miti kila boma, kila mwaka. Mvua ikianza hivi, hakikisha ya kwamba umepanda miti kama 5, 10, 50, 100 ukiweza.